So I'm so happy about the Young African yesterday.
Jana Simba mkapigwa chuma mapema tu. Wanamuita sasa hivi Maguire, Che Fondoh Malone Maguire, watu ndio wanamuita hivyo. Akachomesha. Mkaenda Ateba bwana akawarejesha mchezoni. Simba hao robo finali. Jana umeipokeaje Simba baada ya kuingia robo finali?
Yaani kama ni mtu alikuwa ananipigia kinanda kizuri kwenye masikio yangu. Yaani kama nyimbo ya Diamond au msanii gani?
Ipi hiyo?
Hiyo habari nilivyoipata ya Simba kuingia robo finali shirikisho. Kama mtu ananipigia kinanda kizuri, alafu nakisikiza kwenye masikio yangu. Nimefurahi sana jana. Ila ni kama nilivyokuambia mwandishi wa habari, swala la Simba Sports kuingia robo finali yani ni kitu cha kawaida sana. Lengo la Simba Sports na Mohamed Dewji Mo, ndio maana anafanya mapinduzi makubwa sana kwenye kile kikosi. Leo kamtoa huyu, kesho kaingiza huyu, anatia hela nyingi. Watoto wa mjini mnasema mpunga. Mpunga anaweka Mohamed Dewji sio mchezo Simba Sports. Kwa hiyo ni mpunga mkubwa. End of the day wanakuja wachezaji kama hao kina Elia Mpanzu, kina Ateba, akina Deborah Fernandez Mavambo. Kwa hiyo Simba Sports sasa hivi wanasema kata mti panda mti. Anaweza akatoka Mavambo akaingia Justin Okejepha, Valentin Nouma, anaweza akatoka Mohamed Hussein Tshabalala, Kevin Kijili ana stiki na Shomari Kapombe. Kwa hiyo Simba hii sio ile Simba kila siku nimekwambia, swala la Simba kuingia robo finali iwe mashindano yote walioandaa na CAF sio swala la kujadili. Lengo la Simba future ambitions, you know. Our future ambitions of Simba Sports ni kuingia ile nini final, a half final au finali kabisa, kwa sababu Simba Sports sasa hivi wamekuja na slogan yao moja ya Kizaramo inasema ubaya ubwela, ubaya ubwela, yani ubaya umerudi. Yoyote atakayepita mbele ya Simba Sports ajiandae kisaikolojia, kwa sababu Simba wana wachezaji wazuri, maprofessional, wana nguvu, wanalijua goli, alafu wachezaji hawana familia, ina maana hawana stress, wako single parent only.
Yaani ni single parent.
Only.
Only.
Yeah.
Bwana huyo ni kichuya anamwaga cheche.